11 kasoro dakika 8 tunaanza moja kwa moja mazungumzo yetu au mahojiano yetu na mgeni wetu ambaye amefika katika studio zetu. Huyu ni Mike Mushi, mmoja kati ya waanzilishi wa Jamii Forum. Mike, habari za leo?
Habari nzuri sana.
Karibu sana katika studio zetu.
Shukran sana.
Mike, wewe ni mmoja kati ya waanzilishi wa Jamii Forum.
Ndio.
Kabla hujaniambia wasifu wako, waanzilishi mlikuwa wangapi au mko wangapi?
Waanzilishi tuko wawili.
Mko wawili.
Ndio.
Mwenzako
Anaitwa Maxence Melo.
na yuko Tanzania.
Ndio, wote tuko Tanzania.
Okay. Labda kwa ufupi tumfahamu sasa Mike ambaye tunazungumza naye. Mike ni nani? Katokea wapi? Kasoma wapi? Yaani wasifu wako kiufupi bwana Mike.
Ya, naitwa Mike Mushi na miaka 22.
Okay.
Nimetokea Arusha. Nasoma, niko mwaka wa 3, nasomea biashara.
Okay.
Ndio.
Aha. Huyo ndo Mike. Na Jamii Forum umeanzisha mwaka gani?
Jamii Forum imeanza mwaka 2006 mwezi wa pili.
Okay.
Na lengo ilikuwa ni kuwa na sehemu watu wataweza kuongelea maswala yanayohusu nchi yetu. Hilo ndio lilikuwa lengo wakati wa uanzishaji.
Mawazo ambao walionayo Watanzania wengi kwamba wanaoiendesha Jamii Forum au waanzilishi wa Jamii Forum hawako Tanzania. Kuna
Nadhani imekuwa hivyo kwa sababu wakati inaanzishwa na tulipokuwa tunakwenda ni kwamba kila mtu anaamini kitu kama hicho kinaweza kufanywa na mtu ambaye yuko nje ya nchi. Hawaamini kama kuna mtu yuko nje ndani ya nchi anaweza akawa na kitu cha aina ile. Nadhani ni mawazo ambao watu wamejijengea, kwa hiyo wanaamini hivyo kwamba kitu kama hicho hakiwezi kuendeshwa na mtu ambaye yuko hapa nchini.
Okay.
Lakini ni jukumu letu sasa hivi kwamba kuanza kuelimisha watu kwamba Jamii Forums ni nini na inafanya nini na sisi ni kina nani. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo tulizonazo sasa hivi.
Kabla ya kuanza kabla ya kuianzisha, mlifikiria nini kuianzisha Jamii Forum?
Unajua, kabla mwaka 2005 tulikuwa tunaendesha website ya inaitwa Uchaguzi Tanzania, ambapo tulikuwa tunaweka habari kuhusiana na uchaguzi back mwaka 2005.
Okay.
Sasa kule ndani tulikuwa tuna forum pia tunaongelea matatizo ya nchi yetu, changamoto, wagombea. Sasa uchaguzi ukawa umekwisha, watu sasa wanaongelea nini?
Naendelea tena, wanaongelea wapi?
Wanaongelea wapi? Alafu jina Uchaguzi Tanzania ikawa tena haiendi kwa sababu tayari uchaguzi umekwisha. Ndipo Jamii Forums ilipozaliwa.
Okay. Labda turudi kwenye upande sasa, mnajiendeshaje nyie? Maana yake ni kwamba mtandao kama huu unahitaji wafanyakazi wa kuposti hizo taarifa na shughuli nyingine za kuendesha. Hela zenu mnatoa mfukoni, na unameniambia hapa unasoma au unasoma huku unafanya kazi?
Nasoma na nafanya kazi. Okay. Wakati tunaanza sisi hatukuwa tuna lengo la kutengeneza faida, na gharama za kuendesha mtandao zilikuwa ni ndogo.
Yeah. Okay.
Ilikuwa sio kitu ambacho kinaweza kikaumiza kichwa.
Yeah.
Nilikuwa nasoma na huku mtandao unaendelea. Watu ambao walikuwa online kwa kipindi hicho mwaka 2006 ni kidogo mno. Kwa hiyo haikuwa ni kitu ambacho tunaona itakuja kuwa mzigo baadaye. Lakini miaka ilivyokuwa inasogea mwaka 2008, watu wanavyozidi kuwa wengi ndivyo gharama za kufanya ile mtandao kuwa hewani zinapozidi kuwa kubwa. Sasa inabidi uhitaji msaada. Kwa hiyo ndipo wale wanachama wetu tunawaomba watuchangie mtandao uendelee kuwa hewani.
Okay.
Na kimoja ambacho tunataka watu waelewe ni kwamba habari ambazo zinawekwa kule sio sisi tunaoweka, ile sio blog. Mimi niko hapa sasa hivi vitu kule vinaendelea vinawekwa, ni wanachama ambao ni wanachama pale waliojisajili wanaweka vile vitu. Kwa hiyo sio kazi yetu sisi kuajiri watu wa kuweka vitu, ila ni kazi yetu sisi kuwa na watu ambao watasimamia vitu ambavyo vinawekwa. Pale ndipo gharama zinapoingia. Kwa miaka 5 ya kwanza tulikuwa tuna matangazo, na ilikuwa ukienda kwa kampuni unataka tangazo hupewi, kwa sababu hawezi wakawapa tangazo kwa kitu ambacho hawajui dakika 10 zinazokuja nani ataweka kitu gani. Kwa hiyo makampuni yalikuwa yanaogopa website za aina hizo, lakini tushukuru Mungu kwamba yanabadilika, yanaamini kwamba ndipo dunia inapokwenda, huwezi ukacontrol internet, na pale pia ni sehemu unaweza ukafanya biashara. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwanza tunaanza mpaka hapa tulipo, wakati Muda mwingi tunaingiza pesa zetu sisi wenyewe kwenye kuiendesha. Lakini sasa hivi mikakati tuliyokuwa nayo ni mizuri na tunaamini miezi 6 inayokuja mwaka tutakuwa tuna uwezo kuiendesha kifaida.
Okay.
Ndio.
Ni kila mtu anaweza kaitembelea Jamii Forum au lazima ujisajili kama mwanachama?
Kila mtu anaweza akatembea Jamii Forums, mtu yeyote, ukitumia simu, ukitumia kompyuta, lakini kuweza kuandika kitu inabidi ujisajili. Na kujisajili ni bure. Na kujisajili ni kwa sababu ili watu wasitumie majina ya wenzao wakati wa kuandika maoni yao, na pia kuweza kutengeneza internet identity za watu. Mfano ukiona post ya Ernest unajua kabisa Ernest ni mtu fulani anaandika kitu fulani. Kwa hiyo kupost lazima uregister, ila kusoma ni bure.
Aha. Na vipi sasa vile ambavyo wanavyoviandika nyie kama administrator au wamiliki mnachangiaje? Kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akaandika kitu cha kupotosha, akaandika kule kama anataka kumtusi mtu. Ya haya mambo yamekuwa yakionekana katika mitandao, na kama si kwenu basi kwenye mitandao mingine imekuwa ikitokea. Nyie mnazuiaje?
Yeah.
Mimi nimejisajili na naweza nikaandika chochote kwamba Mike bwana, whatever nataka kuandika.
Okay. Sisi mtandao unaendeshwa na jamii na tunategemea jamii iweze kusaidia sisi katika uendeshaji. Kwa hiyo mtu anapopost kitu chochote kile, pembeni kuna button imeandikwa report abuse. Kwa hiyo yeyote atakayesoma akiona hichi sicho, ana click pale, click pale, sisi tunapata alerts kwenye simu, kwenye iPad, kwenye kila mahali tunaishughulikia. Na pia wakati huo sisi tuna network na watu kila mahali.
Okay.
Kwa hiyo tukihisi kitu sicho kweli, tunapiga simu mahali, tunauliza, je, hii ni kweli, hii sio kweli? Kwa hiyo na wakati mwingine jamii hiyo hiyo, mfano Ernest, unaweza ukawa unatembea, umefika posta, kuna ajali imetokea, ukiingia Jamii Forums ukapost ajali imetokea, watu wawili wamekufa, ikaingia hewani. Na wakati huo huo kuna mtu pia alikuwa sehemu hiyo hiyo akatuma picha akasema hapana, ajali imetokea, kuna mtu amekufa. Kwa hiyo watu wale wale wanaoweka watu hawa wote tunawatumia kwenye kuverify hizo habari kama ni za kweli na sio za kweli. Kwa hiyo kiujumla hii ni tunaita citizen journalism, ni jamii yenyewe inasaidia kutengeneza habari na kuverify zile habari.
Okay. Nilitamani kujua nini sera kuu ya Jamii Forum, maana siku hizi inasemekana ni sehemu ya majungu na chuki binafsi badala ya kuwa sehemu ya home great thinkers with perspective na pamoja na mitazamo ambayo tunasema ni constructive kama ilivyoanza wakati ule.
Ndio.
What changed and why?
Okay, sisi sera kubwa yetu ni where we dare to talk openly, mahali ambapo watu wanaweza kuongea kwa uhuru.
Yeah.
Na uhuru tunaongelea ni okay, tunajua kabisa uhuru wote una mipaka. Huwezi ukaenda pale ukawa unamtukana mtu tukakuachia kwa sababu ni uhuru, lakini tunahakikisha kwamba kila kinachoongelewa pale kinaongelewa kwa uhuru na kwa uwazi. Hiyo ndio sera yetu kubwa. Na kwa jinsi tunavyokuwa tumejua kwamba tuna uwezo mkubwa wa kuelimisha jamii kwenye masuala mengi. Jamii Forums wote wanasema ni sehemu ya majungu kwa sababu wanaangalia jukwaa la siasa peke yake. Kuna jukwaa la JF Doctors, kuna jukwaa la mahusiano na mapenzi, kuna jukwaa la biashara, watu wanaongea masuala ya ujasiriamali hapo pale, watu wana majukwaa la matangazo madogo madogo, watu wanauza vitu, watu wanaelimishana kuhusiana na kilimo kwanza. Kwa nini watu wanasema JF ni sehemu ya udaku? Siasa ni sehemu kubwa ambapo watu wakiingia Jamii Forums wanatembelea, na sio kila mtu kwenye siasa, kila mtu anataka kusikia anachotaka yeye kukisikia. Kwa hiyo akisikia cha tofauti anaona huo ni udaku. Kwa hiyo ni mtazamo, kila mtu ana mtazamo wake, lakini kweli sisi kwenye kuhakikisha hadhi ya Jamii Forums inaendelea kuwa pale ilipo sasa hivi tunajitahidi sana.
Mike, kabla ya kuendelea na maswali yetu na listi ya moja kati ya nyimbo ambazo unapenda kusikiliza, kwa nini unapenda wimbo Kitambaa Cheupe?
Ni kati ya nyimbo za mwanzo nimeanza kusikiliza za Zilipendwa na ikatokea kupenda since then mpaka leo.
Ukionekana you look very young, kijana tu, lakini hizi nyimbo anapenda wazee wazee hizi.
That's my favorite song.
Okay.
Yeah.
Takaporudi tutaulizana maswali mengine mengi tu ambayo bado tunayo msikilizaji. Endelea kusikiliza Makutano.
Alo mama naondoka yeye, naenda nitarudi, nyuma wabaki jihadhari na watu fitina wambeao. Alo mama naondoka yeye, Kila kukuchapo mambo mapya tuyazingatie ya kwetu, wala tusiwape muda karagosi. Bongo ina mengi mamae, kila kukuchapo mambo mapya tuyazingatie ya kwetu, wala tusiwape muda karagosi.
Sibola
Ya Malemba
kitambala
jeupe. Bongo ina mengi mamae, kila kukuchapo mambo mapya tuyazingatie ya kwetu, wala tusiwape muda karagosi. Bongo ina mengi mamae, kila kukuchapo mambo mapya tuyazingatie ya kwetu, wala tusiwape muda karagosi.
Magic FM.
Sibola mouchoir ya pembe.
Nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, Zibola, wewe na mimi Zibola mama, wala ngula moyo, hayo ni tisa tu, moja jaza pekee. Nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, Zibola, wewe na mimi Zibola mama, wala ngula moyo, hayo ni tisa tu, moja jaza pekee.
Mama Zibo, Mama Zibola e.
Zibola
Yaya Zibo, Yaya Zibola e.
Zibola
Nainua mkono mama oh.
Zibola mupenzi wangu,
Kitambaa cheupe sherie.
Zibola
Nainua mkono bibia e.
Zibola sheri wangu mie,
Yapete na kidole nono.
Zibola
Sheri Zibo, Sheri Zibola e.
Zibola
Nono Zibo, nono Zibola e.
Zibola
Wewe na mimi Zibola mama oh oh.
Zibola mupenzi wangu,
Wala ngula moyo shushu.
Zibola
Mimi nawe Zibola mama ye eh.
Zibola sheri wangu mie,
Mama Zibo, Mama Zibo.
Zibola hayo ni tisa tu,
Ayo moja jaza pekee.
Nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, Zibola, wewe na mimi Zibola mama, wala ngula moyo, hayo ni tisa tu, moja za pekee. Nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, Zibola, wewe na mimi Zibola mama, wala ngula moyo, hayo ni tisa tu, moja za pekee.
Konofa Twishinge Lupemba.
Umechelewa. Chungulia tena. Bado kidogo.
Kidunchu.
Bado kidogo. Nikisema chungulia wote tunachungulia.
Magic FM.
Chungulia. Sawa sawa.
Sawa sawa wangwana.
Yeyo. Inueni kitambaa cheupe juu.
Ote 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 ote.
Wote kitambaa cheupe juu. Tuimbe wote sasa.
Nimekubali kweli Mike anaipenda, anaupenda kitambaa cheupe kwa sababu sijui kwa nini Shafi kupata picha wakati anacheza, alafu ungetokea kwa watu wa Twitter waone, maana kweli nimekubali kwa nini unaupenda. Haya, asante sana kwa wale ambao mnaendelea kutuma maswali yenu kupitia Twitter handle yetu, na kabla ya kuanza kuyasoma maswali haya, kuna wanaosema kwamba Jamii Forum nyie ni Chadema. Sasa sijui kuna mkono wa Chadema humo ndani, yani au inamilikiwa miliki, yani sielewi. Yani naomba tupatie majibu bwana Mike.
Yeah.
Yeah.
Nadhani ipo hivi kwamba kipindi cha mwanzo kila mtu alikuwa anaona Jamii Forums ni Chadema kwa sababu kila anayeingia ndio alikuwa anaiongelea, na hao vyama vingine walikuwa wanakaa wanaangalia na wenyewe wanasema ni Chadema, hawafanyi kitu. Sasa mwisho wa siku na wao walipokuja kuingia ndani na kuingia kwenye mijadala, ile kitu ina neutralize kile kitu. Lakini tukikaa tukisema Jamii Forums ni Chadema, maana yake kule tuna wabunge wa CCM, tuna viongozi wa CCM kina Nape na wengine wapo kwa majina yao ya kweli na wanajibu hoja za watu. Sidhani kama wenyewe wangekuja pale kama wangekuwa wanajua hiyo Jamii Forums ni ya Chadema. Ni upepo wa kwamba wa watu wanaotaka mabadiliko kwa sababu wako Chadema, basi wataingia kule wataandika mambo ya aina hiyo, lakini sisi hatuko kwenye chama chochote kile. Ndio
Okay. Swali jingine ni kwamba unadhani ni kitu gani kinachochelewesha maendeleo ya teknolojia Tanzania? Huyu anaitwa Given Light kutoka Twitter, huyu swali lake kauliza.
maendeleo ya Tanzania kwenye masuala ya teknolojia yanakuwa taratibu na yanakuwa kwenye spidi nzuri. Unajua sasa hivi miaka 5 iliyopita tulikuwa tuna post 2000 kwenye JF. Sasa hivi tuna post 8,000 kwa siku. Unaona, kwa hiyo watu wengi wanazidi kuingia online. Makampuni ya simu yanazidi kupunguza bei za simu, makampuni ya simu yanazidi kupunguza bei za internet, watu wanazidi kuingia online. Nadhani pia ni elimu tuliokuwa nayo, watu tunafundishwa kompyuta tukishamaliza vyuo, tukishafika vyuo vikuu na elimu. Nadhani elimu ni kitu kikubwa ambacho kinafanya tusiendelee sana kwenye teknolojia. Sio kama wenzetu ambapo kuanzia mtoto akiwa darasa la kwanza kompyuta ni somo compulsory kwenye masomo yake ya shule. Kwa hiyo elimu ndio.
Okay. Kabla sijakuuliza swali ambalo linakugusa sana wewe, hebu turudi kwenye utaratibu ambao Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inataka kuanzisha pamoja na serikali. Unazungumziaje kuhusu uwepo kwa sheria ya kuwabana wamiliki wa blogs pamoja na mitandao mingine ambayo ni ya kijamii? Wewe unadhani iwepo au isiwepo?
Well, sidhani kama itasaidia kwa sababu kwenye internet huwezi ukamzuia mtu kufanya anachotaka yeye kufanya. Sheria kama hizo zinafanya kazi kwenye magazeti. Nitakupa mfano mzuri. Nchi za zetu zilizoendelea kuna sheria ambazo zina limit mtu asiandike vitu fulani kwenye mtandao, lese kukashifu watu, kufanya kuweka lugha za matusi kwa watu, lakini sheria za kubana watu wasiongee, wasiwe na tunasema freedom of expression, sidhani kama ni kitu ambacho kitasaidia, ila kuwa kuna sheria zinazowaambia watu, mfano usipige picha za watoto uchi ukaweka kwenye mtandao, usije kwenye mtandao na kuweka information za watu ukawatukana. Sheria kama hizo ni nzuri.
Okay.
Ndio.
Turudi kwenye swali langu jingine. Hili linatoka kwa Miss Popular kutoka kwenye Twitter. Anasema umewahi kutishiwa kwa ajili ya kazi yako hiyo?
Tumewahi kukamatwa, tumewahi kulala Central siku 2, kutishiwa tunatishiwa, na mambo yanatokea kama yalivyotokea juzi kwa waandishi wa habari, yanatushtua, na kila mtu, familia inakuwa very worried kuhusiana na sisi.
Kutishiwa kupo.
Waliwakamataje sasa Mike? Walijuaje ni nyie mnaomiliki Jamii Forums?
Tulikamatwa mwaka 2008 wakiamini kwamba Jamii Forums ipo nyumbani kwetu na sisi ndo tunaweka vitu ambavyo viko Jamii Forums, serikali.
Kwa hiyo walifuatilia kompyuta kwa kutumia IP address au?
Hapana, sisi hatukuwa tunajificha, hatukuwa tumekaa kwenye banka tunajificha. Hapana, walijua ni hao ndo wanaendesha huo mtandao, wakaja kutukamata wakijua kwamba sisi ndo tunaweka vitu ambavyo viko kwenye mtandao. Lakini walipotukamata bado mtandao ulikuwa unaendelea. Tumekaa Central siku mbili, vitu vinaendelea kuandikwa na watu wanaendelea kuchangia, ndipo wao wakaelewa kwamba wanaoweka sio hawa tuliowakamata, bali ni jamii inaingia pale ndo wanaweka vile vitu ambavyo viko pale. Kwa hiyo hiyo ndio ilivyokuwa.
Maagizo ya kukamatwa nyie yalitoka wapi?
Hatujui, lakini tulikamatwa tukaambiwa sisi ni magaidi kipindi kile Bush anakuja. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, ndio.
Okay. Kwa sababu Muyemaso na vile vile anasema ulishawahi kuwekwa rumande kwa ajili ya vitu vilivyoandikwa. Okay. Unavikumbuka vitu ambavyo vilifanya mkakamatwa?
Well, hawakusema kwa nini tumekamatwa kwa vitu fulani, hapana.
Lakini kwa siku ile labda vitu ambavyo vilikuwa ni hot kwenye mtandao.
Kwa mwaka 2008 nadhani ni masuala ya EPA, lakini sidhani kama hivyo ni vitu ambavyo vinahusisha sisi kukamatwa. Nadhani concern yao kubwa ilikuwa ni kwamba sisi ndo tunaweka zile document nyeti, mfano sisi ndo tunajua mahali pa kuzipata na wakati vitu vyote vinawekwa na watumiaji wa ule mtandao. Ndio.
Huyu anauliza JF ina itikadi ya chama gani? Baka kutoka kwenye Twitter.
Hatuna itikadi ya chama chochote. Sisi basically ni waendeshaji wa ule mtandao. Maongezi na kinachoendelea ni watumiaji, ni jamii. Sisi hatuwezi, sisi sio waweka vitu kule ndani. Sisi ni wasimamizi na waendeshaji wa kuhakikisha mtandao unaendelea kuwa hewani. Wawekaji wa vitu, wasomaji, wachangiaji ni jamii. Ndio tofauti yetu sisi hapa na mablogs na mawebsite mengine. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukawa na itikadi wanao watumiaji wetu. Ndio.
Okay. Turudi kwenye ulisema ile sheria unasema hawataweza. Na kama ikija sasa wanataka kuwadhibiti na wamekuja wanawatambua, alafu mnaambiwa mnatakiwa mfanye hiki, mpunguze yale mnayoweka. Mtakuwa tayari kubadilika?
Well, ni sheria za nchi, kwa hiyo maana kama vile sheria za nchi hamwezi mkazi comply, kuna alternatives. Ya kama sheria za nchi hairuhusu mtu kuwa na simu, wakija nyumbani kwako watachukua simu yako, watadestroy vitu vyako. Kwa hiyo you'll find alternatives za kufanya nini kiendelea, lakini sidhani kama tutafikia huko.
Baada ya kukamatwa hakuna vitisho vingine vyovyote kama waendeshaji wa Jamii Forums shakutana
Vitisho vya kawaida vya simu, mtu akiwa ameandikwa vibaya anakasirika, anza kupiga simu akakupa vitisho, lakini baadaye akishaelewa kwamba anayemtukana siye anastahili kutukanwa, kwa sababu sio sisi tunayoweka, wanaelewa na wanakuja kuwa wachangiaji na watumiaji wazuri na ambassadors wa Jamii Forums. Kwa hiyo vitisho vinakuja kwa kuamini kwamba, na pia kwa imani potofu ya watu. Mfano, siku wewe ukiandikwa utakuja kwangu mimi na kunitukana, si ndio? Mimi nikishakuelewesha ile mtandao unaofanya kazi, utaishia kuelewa na kuamini kwamba kile ulichokifanya ni kosa. Kwa hiyo vitisho vinakuja na vinakuwa baada ya hapo inakuwa hamna vitisho tena. Ndio.
pamoja na vitisho. Historia zinaonyesha watu ambao wamekuwa wakiandika. Unakumbuka Kubenea aliwahi kumwagiwa tindikali kutokana na machapisho alikuwa anaandika kwenye gazeti lake. Tumeona juzi mwandishi wa habari akiwa anafanya kazi zake amepoteza maisha. Bwana Mike na mwenzako hamjaanza kuanza kuogopa ogopa na kurudi nyuma kwamba mtandao ulioanza sasa unaweza kutusababishia matatizo?
Uoga upo, ukiona vitu kama hivyo unaogopa, lakini ni fundisho inakufanya wewe ufikirie sasa safety yako ipoje, uanze kuthink alternative. Sasa nikitokea hivi mimi nitafanyaje? Kwa hiyo ni changamoto kwetu, ni uoga, lakini sasa mwisho wa siku hatuwezi tukaacha hapa tulipofika. Lazima tufanye kazi, tutafute njia mbadala ya kuendelea na pia ya kuwa salama. Kwa hiyo ya kuna uoga, lakini wakati huo ndo changamoto yenyewe, lazima tukabiliane nayo.
Ndio.
Okay, maswali mengi tu yanaendelea kuja kupitia Twitter handle yetu ya Makutano, na vile vile wale ambao mnaweza kunitumia kwenye upande wa message, andika neno Makutano, acha nafasi, alafu tuma kwenda 15678. Mike, moja kati ya nyimbo ambazo umechagua na unataka kuisikiliza hivi sasa ni Valuvalu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kwa nini Valuvalu?
Huo wimbo sijui hata naupendea nini, nadhani nachopendea ni melody yake. Kwa hiyo naweza nikausikiliza mara tatu mara nne bila kuchoka.
Okay.
Sijui hata nini kinaongelewa kwenye huo wimbo.
Okay.
Ndio.
Haya, kwake Jose Chameleone. Tukirudi maswali bado ni mengi tu, na wewe bado una nafasi ya kuweza kuuliza maswali yako kupitia kwenye Twitter handle ya @Makutano, lakini vile vile kwenye message unaandika Makutano, unaacha nafasi na unatuma kwenda 15678. Mimi ni Orest Kawau, nimekaa hapa kwa ajili ya Fina.
It's been a long, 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 long time, long, long, long time. All the police moja one. Come in. Bila balu balu baby, naomba mimi na wewe tuwe, achana balu balu dale. Nalalia nalalia, sina balu balu baby, nataka mimi na wewe tuwe, achana balu balu dale. Je t'aime, je t'aime, je t'aime. Kutoka tulipokutana sijawahi kufikiria tutachana, lakini tulipopendana ueleweki unaniumiza sana. Hey, upendo gani na sikuoni baby, upendo gani upatikani hane, upendo gani uniamini baby, balu balu balu, upendo gani na sikuoni baby, upendo gani upatikani hane, upendo gani uniamini baby, balu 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 balu, bila balu balu baby, naomba mimi na wewe tuwe, achana balu balu dale. Nalalia nalalia, sina balu balu baby, nataka mimi na wewe tuwe, achana balu balu dale. Je t'aime, je t'aime, je t'aime. Uliyemtafuta ulishapata, anayekupenda sana usiwahi kata. Mimi nawe twende wote pote nataka, tukae tule tunywe, mimi nilidata. Wasikudanganya ati sina uwezo, ninao na sio mchezo. Ona unipa mawazo, amua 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 baby. Wasikudanganya ati sina uwezo, ninao na sio mchezo. Ona unipa mawazo, amua amua amua, balu balu balu, bila balu balu baby, naomba mimi na wewe tuwe, achana balu balu dale. Nalalia nalalia, sina balu balu baby, nataka mimi na wewe tuwe, achana balu balu dale. Je t'aime, je t'aime, je t'aime. Moyo wako ufungue, upendo wa kweli uje uingie. Nachoomba kama niko na wewe, utaratibu pekee baby, tuendelee. Mimi na wewe tuwe wote wa milele, mimi na wewe milele na milele, you my baby, mimi na wewe jali na mimi nitakujali, mimi na wewe, mimi na wewe tuwe wote wa milele, mimi na wewe milele na milele, you my baby, mimi na wewe jali na mimi nitakujali, mimi na wewe, oh my baby, bila balu balu baby, naomba mimi na wewe tuwe, achana balu balu dale. Nalalia nalalia, sina balu balu baby, nataka mimi na wewe tuwe, achana balu balu dale. Je t'aime, je t'aime, je t'aime.
FM. Magic FM.
Bila balu balu baby, naomba mimi na wewe tuwe, achana balu balu dale.
Chaguo la pili la kwake Mike Mushi, mmoja kati ya waanzilishi wa Jamii Forums. Wako wawili, mwingine anaitwa nani tena?
Maxence Melo.
Maxence Melo.
Ndio.
Okay, na yeye anaishi Dar es Salaam hapa hapa?
Ndio, tuko Dar es Salaam.
Okay. Haya. Baada ya nyie kwanza ambao naamini kwamba ni moja kati ya mitandao ya kijamii ambayo ni kongwe kabisa Tanzania.
Ndio.
Naweza kuita ni ugonjwa.
Ndio.
Siku hizi mtu akiwa na laptop, akiwa na simu tu ambayo ina support internet, basi naye anaanzisha blog.
Ndio.
Maana yake ni nini? Inalipa sana au ni fashion?
Well, kuna faida mbili na kuna hasara pia. Okay. Tanzania tunasema watumiaji wa mtandao hawana local content, hawana vitu vya asili vya kuangalia vya kwao. Kwa hiyo wafunguaji blog wakiwa wengi ni faida, kwa sababu wanaongeza local content kwenye internet. Inampa mtu mtumiaji uwezo wa kuchagua wapi pa kwenda. Lakini na wakati huo huo kuna ubaya, kwa sababu watu wanaiga. Unajua, tunaamini Michuzi ndio mmoja kati wa pioneers wa kwanza kuanzisha blog nchini, na blog ilianzisha maalum kwa ajili ya picha na maelezo. Kwa hiyo wale wengine wote wanaofuata sasa hivi wanaiga mfumo ule wakiamini kule ndo kublog. Unaona, imekuwa fashion kila mtu kuwa na blog. Kwa hiyo na pia kwa sababu yeye anapata matangazo, wanaamini na wenyewe wakifungua blog watapata matangazo, watatengeneza pesa. Lakini yeye amesota miaka yake 4 bila tangazo, kafanya kazi, ana original content ndani kwenye blog yake. Kwa hiyo mimi ushauri nitakaowapa, sio mbaya kufungua blog, lakini fungua blog ukiwa kila siku unatuwekea kitu ambacho ni original, sio una copy na kupaste. Ukifungua blog una content original safi kabisa, kwa sababu unampa mtumiaji fursa ya kuchagua wapi pa kutembelea. Na mwisho wa siku hata kama blog zikiwa 10,000, zikiwa nyingi kama hivyo, kila mtu kufungua kwa mkupuo, yule mzuri ndio atakaye survive, hawa wengine wote watakufa. Sababu tathmini zinasema blog zote 70% zinakufa miezi 3 baada ya kuzinduliwa. Kwa hiyo ina hasara yake na faida yake pia.
Okay. Mike, pamoja na mambo mengine ambayo yanakuwa yanatukia kwenye blog yenu au kwenye mtandao website yenu, nafikiri ndo ni website hii.
Ndio. Kwenye website, ndio. Ndio. Ndio.
Ni pamoja na mambo mengine ya kijamii, lakini siasa ni kama inapata nafasi kubwa sana.
Ndio.
Wewe kama wewe ulishawahi kutamani kuwa mwanasiasa?
Hapana, sijatamani kuwa mwanasiasa, lakini nahisi naweza nikawa mwanasiasa mzuri.
Na why?
Kwa hiyo lakini sidhani kama nitakuja kuwa mwanasiasa kwa sababu na interest kwenye biashara kuliko kwenye siasa. Na kwa nini kwenye Jamii Forums siasa ni sehemu kubwa? Kwa sababu siasa inagusa kila kitu kwenye maisha yetu: maji, umeme, chakula, biashara. Siasa inagusa kila mahali, ndio maana watu wote asilimia kubwa wana interest na siasa.
Okay.
Yeah.
Na naamini utakuwa unasoma posti nyingi sana ambazo zinatumwa kule.
Ndio, asilimia kubwa.
Kwa hali halisi ya siasa inayoendelea nchini na yale yanayozungumzwa kwenye website yenu, vipi umetengeneza interest na kusupport chama gani?
Ndio.
Unaona ni wapi ambao wanazungumzwa vizuri, unadhani hata Watanzania wakifuata huko tutafika pazuri?
Sidhani kama ninaruhusiwa kudeclare interest na naegemea chama gani, kwa sababu kinaipa nafasi chama kingine kiona kitu kimeandika, wakijua kwamba sisi ndo tumeipa kile kitu nguvu.
Sio kwamba hilo jibu lako la kibiashara.
Kwa hiyo na mimi na mimi pia siangalii sana chama, nitaangalia mtu wakati wa kupiga kura.
Okay.
Yeah.
Okay. Yeah, sawa sawa. Okay, yeah, ili la nani amelikwepa kidogo. Lakini turudi sasa kwenye upande wa malengo yenu ya baadaye kama Jamii Forums.
Ndio.
Ni nini mnadhani kwamba hamjakifanya na mnatakiwa kukifanya?
Malengo tuliokuwa nayo Jamii Forums ni makubwa, na baadhi tumeanza kuachieve hivi karibuni. Unajua tunakuwa, na kwa sababu tunakuwa tunataka kufikia kila medium. Okay. Kwa stage hapo tulipokuwa ni kwamba hatuwezi tukatengeneza faida tukaweza kujiendesha unless tunakuja na mbinu mpya za kibiashara za kuweza kutengeneza faida ili sisi tuweze tukaendelea. Kwa hiyo tunaandaa mkakati wa kushirikiana na vyombo vya habari vya hapa nyumbani kuweza kuwataarifu. Mara nyingi sisi tunapata habari wa kwanza kuliko kila mtu anapozipata. Watu wako on scene wanapiga picha wanaweka. Tunataka kushirikiana na vyombo vya habari.
Kwa maana yake ni kwamba sisi tutawaachaje wale vyombo vya habari kuweza kupokea habari zetu. Na pia tuna mkakati sasa hivi tumeshaumaliza wa kuweza kuwapa watu habari pale zinapotokea kwa njia ya SMS.
Okay.
Na programu hii imeanza kwa wateja wa Vodacom, ambapo ukitaka kujiunga unatuma neno jiunge JF kwenda namba 15346, na kila sisi tukipata habari tunakutumia kwa njia ya SMS. Na pia tunafanya mkakati wa kutumia habari, I mean, kutumia zile database ya Jamii Forums kwa watu kuweza kufanyia research. Tuna post milioni 4. Ukitaka kufanya research kuhusiana na Tanzania, pale na mahali pa wewe kwenda kuingia na kufanya research. Na pia na wakati wa kuanzisha midahalo ambapo wachangiaji, jamii itasema inataka kumuhoji nani, inasema maswali gani, na wao wenyewe watapiga kura maswali yapi ndio mtu aulizwe. Hiyo ni mikakati ya muda mrefu. Na pia tuna mkakati ambao utawezesha Jamii Forums kuwa sehemu rahisi kwa mtu yoyote kuweza kutumia kwenye kutoa maoni na pia kwenye kuelimishana katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo mikakati ni mikubwa tuliyokuwa nayo. Ndio.
Vipi sasa kuwaunganisha wale wana JF, kwa maana kwamba hawako Tanzania tu, wako all over.
Ndio. Ndio.
Mnaunganishaje wao fans followers wenu na vitu kama hivyo?
Bado watu ni waoga. Asilimia kubwa ya watu wetu ambao wako Jamii Forums wanatumia majina, tunasema pen names, lakini tumekuja sasa hivi tunaanza ku encourage watu kuja na majina yao ya kweli na tunawa verify. Na mimi tukishafikisha verification members 1000 tutakuwa tunafanya get together hapa Dar es Salaam mara moja kwa mwaka. Tunaongelea mikakati ya Jamii Forums kwa miaka mingine mitatu inayokuja. Tunaamini wale ni mmoja kati ya watu ambao wataweza kutupa sisi insight ya nini ambacho tunatakiwa tufanye.
Pamoja na kwamba mmeweka sehemu ya kuripoti mtu ambapo anatukana, nini sasa mkakati wenu wa kudumu wa kuzuia wale ambao wanaingia wanashambulia watu, wanawatukana watu na vitu kama hivyo?
Ndio. Ni kuwa na tunasema moderators wengi. Unajua moderators ambao tunawaweka asilimia kubwa wanajitolea na wengine tunawalipa. Kwa sisi tutakapojiwezesha kujiendesha kwa faida, maana yake tutakuwa tuna uwezo mkubwa kwa ajili watu wengi wa kuwepo online masaa mengi. Uwezo ukamzuia mtu kutokutukana, lakini unaweza ukazuia baada ya kutukana kile kitu kitaonekana kwa watu wangapi kwa wakati huo. Kwa hiyo ni mkakati wetu wa muda mrefu.
Okay.
Yeah, ni kuongeza nguvu, kwa kuongeza human resources ya watu ambao watakuwepo kuangalia nini kinaandikwa Jamii Forums.
Pamoja na vitisho ambavyo umekuwa ukikutana navyo, marafiki zako
Ndio.
ambao umekutana nao baada ya kuwa mkubwa, unawaamini kiasi gani?
Ndio. Well,
Inawezekana ametumwa na mtu ambaye labda anajua website yake labda inamshambulia na vitu kama hivyo.
kwanza ni kuwa cautious, kuwa msikilizaji mkubwa na kuongea kidogo. Utajua huyo mtu ni wa aina gani. Hiyo ndio sheria yangu kubwa kwamba ukiwa msikilizaji, mpe mtu nafasi ye kuongea, ajieleze, then wewe unatathmini. Yeah, sio marafiki wote ambao tunao ni marafiki wa kweli. Marafiki wengi wanakuja na interest zao wakiamini unaweza ukawafanyia favors. Lakini kutokana na changamoto za aina hizi tunajifunza kila siku kujua kutofautisha marafiki na marafiki ambao wapo kwa ajili ya faida.
Nilijua jibu lako ni kwamba huhitaji marafiki kama ulivyochagua wimbo wa Fid Q, sihitaji marafiki. Kwa nini?
No, huu wimbo una maelezo, una lyrics nzuri ambazo zinaendana na maisha ya sasa hivi, kwamba tunakuwa defined na jinsi tunavyoonekana. Kwa hiyo matokeo ni kwamba mtu anapokuona anakuwa attracted kuwa rafiki yako, lakini nyuma ya pazia sio rafiki yako. Kwa hiyo ina maelezo mazuri.
Okay, tukasikilize ya kwake Fid Q akiwa anasema sihitaji marafiki. Swali lako tuma kupitia Twitter handle yetu @Makutano, lakini vile vile kwenye upande wetu wa page ya message ambapo utalazimika kuandika neno Makutano alafu tutuma message yako kwenda 15678. Hii ni Magic FM na kipindi hewani ni Makutano. Sauti unayosikia ni kwangu Orest Kawau, niko na Mike Mushi, mmoja kati ya waanzilishi wa Jamii Forums.
Chizi sikusoma nao, tulikutana tu mtaani, udogoni sikucheza nao, lakini ndio machizo ukubwani. Machizi sikusoma nao, tulikutana tu mtaani, udogoni sikucheza nao, lakini ndio machizo ukubwani. Haijalishi kuwa na ngapi, bali wangapi uko nao, washikaji ambao kosa lako lao wakati hauna mafao, wanaokufikiria wewe muda ambao wenzao walonao wanafikiria wengine ndio wanao. Now kupata shikaji ukiwa na pesa ni rahisi kupata, na una kitu jua umefanikiwa kichizi. Mimi sikufichi, sitaji urafiki na superstar kihiti ndo unang'aa, pisho city kwenye bar, upe beat na JR, kitu ambacho kwa rahisi kipindi ni underground. Siku mabinti wanaoni miss na walondis misomo kubali, mimi ni mkali, wanataka kujua Mwanza na itangaza nikiwa safari kama habari za kwanza. Unit na Prof Ludi walonifunza kukaza kwetu mbali, sijui lini nitarudi Lokokanza. Sitaji marafiki, labda baadaye akitokea aje moja kuongea naye na mwingine kumuongelea.
Sihitaji marafiki, no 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 no, sihitaji marafiki, marafiki sihitaji, sihitaji marafiki, no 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 no, sihitaji marafiki, marafiki sihitaji.
Na superstar huwa ni fake, utakung'arisha ukiwa na market, utakupatia center picha juu ya red carpet, utageuka young and restless, utakupa wanawake, utakupa ma fake brethren, kisha utaenda zake. Kwa hiyo parts no permanent, wepo kwa muda tu, it's your own conglomerate. Fikiri kikubwa tu, masaa yarudi nyuma kama muda kufuturu. Walokataa utumwa wanastuka, hawana uhuru, wanazusha najisikia, so I'm my own best friend. Sikia fikiwa namsifia Faridi ni bandidu, so yes, naweza nikakata ringi kiasi cha kutopay attention, lakini so tajiri kwa afford kuwa true friendship. Toke sasa kando, sababu kichwa kinagonga na hizi falsafa dabu ajabu, so kinywa cha mjomba. Sitaji marafiki, labda baadaye akitokea aje moja kuongea naye na mwingine kumuongelea.
Sihitaji marafiki, no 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 no, sihitaji marafiki, marafiki sihitaji, sihitaji marafiki, no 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 no, sihitaji marafiki, marafiki sihitaji.
Rafiki kweli ukoje? Ni mkimya anayechonga, yule aliyekupa jina au pengine anayekuponda, anayezuia usidondoke au anayesubiria kokota, au ni yule ambaye ukimuudhi anatusi kabla hajatoka. Hakuna adui mbaya kama rafiki yako mwenyewe ambaye hajui kama yupo na au yupo kinyume na wewe. Bora adui kama chotawi utaenda mwomba kuelewa, kabuibui naweka kando, mtenda kando mzingue, kwani machizi yenyewe kwa wape mbona steki ni wape vyeo, nabidi tu ni waache wani watch kwenye kideo na kula nao happy leo, kesho anamtaka mkeo. Rafiki staki hauletaji maendeleo. Nilitamani kwa mjamaa niwe na genge kama nature, chache nilofanya kana wanaweka maisha yangu danger. Sitaji marafiki, labda baadaye akitokea aje moja kuongea naye na mwingine kumuongelea.
Sihitaji marafiki, no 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 no, sihitaji marafiki, marafiki sihitaji, sihitaji marafiki, no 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 no, sihitaji marafiki, marafiki sihitaji.
Sihitaji marafiki. Umeni-influence na mimi nitakuwa nausikiliza huo. Nimependa lyrics, Mike.
Ina maneno mazuri.
Yeah.
Ndio.
Okay, tunaendelea. Utaratibu mlioanzisha Mike wa wale wanaojiunga sasa hivi majina yao kuonekana.
Ndio.
Vipi wale wa zamani? Kwa sababu tayari mna watu zaidi ya
Members 90,000.
90,000.
Ndio.
Okay. Sasa mnawabadilishaje wale wa zamani?
Wale wa zamani wanaweza wakatuma private message au wakaenda kwenye contact us wakaandika nibadilishe jina langu ABC kwenda BCD. Yeah.
Okay. Kwa hiyo ndio utaratibu mpya huo wa kwanza kubadilisha majina.
Ndio, ndio. Ndio.
Na labda ikitokea mtu ambaye ni memba wenu na always kila post yake inakuwa ni ya matusi, ya matusi, matusi, utaratibu gani mnakuwa na utaratibu gani kwa ajili ya watu kama
Ndio. Tuna taratibu, tuna ban.
mna ban?
Tuna ban maana yake tunamfungia. Hawezi kuingia baada ya muda fulani. Yeah.
Okay.
Ndio.
Aha. Kwa hiyo ni kwa baada ya muda fulani tu au
Kama tena akirudia kosa mara pili mara tatu tunamfuta kabisa.
mnamfuta kabisa? Na zile posti ambazo zenyewe
Ndio. Zinafutwa. Ndio.
mnapata uhakika kutoka wapi kwamba hiki alichokiandika sicho?
Jamii yenyewe inaweza ikaverify hichi ni cha kweli, hichi sio cha kweli.
Mm.
Kumbuka wewe sio peke yake unayekijua.
Mm.
Kuna watu wanaingia na majina ambayo ni pen names, ndio?
Yeah.
Probably mawaziri, makatibu wakuu ni wachangiaji. Kwa hiyo wakiona ambacho sicho wataandika.
Mm.
Kwa hiyo naamini sio peke yako unajua kitu ambacho unakiandika pale.
Mm. Mm.
Wako watu wengi, tuna visitors milioni 1.5 kila mwezi.
Mm.
So you can imagine kuna watu wengi kiasi gani ya kuverify kila habari ambayo iko pale. Kwa hiyo wewe unaweza kaandika kitu ukafikiri sisi kwamba watu hawajui, lakini the moment kiko pale watu wote pale kuna mmoja atakuwa anakijua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kitaandikwa pale. Ndio.
Okay. Labda kutokana na vuguvugu la mambo ya siasa nchini na yale ambayo yamekuwa yakiendelea, kumekuwa na watu kushambuliana kwa namna moja ama nyingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vipi labda malalamiko yameongezeka kwa kiasi gani kwamba bwana mimi nashambuliwa, labda kuna watu walishawahi kuwafuata kuambia bwana nahisi kwamba mtandao wako unitendee haki, watu wanashambulia, ndivyo sivyo?
Of course hiyo inakuja kila siku, na sio kwa wanasiasa tu, hata kwa celebrities, hata kwa watu wa kawaida, wafanyabiashara, kwamba mtu ataingia atakuandika ukweli kwa 2% afu atajaza uongo kwa 80%.
Mm.
Kwa hiyo wanakuja wanalalamika, na sisi tunawaelezea, nenda pale, ingia, andika ukweli kwamba mimi ni A B C D E, na uongo, sema uongo ni upi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo pia nimekuwa njia ya sisi kuanza kutengeneza network na watu, kwa sababu watu wanapoona wameandikwa vibaya inabidi watafute watu wa kile kitu, na sisi tunakaa tunawaelewesha jinsi mtandao unavyofanya kazi.
Mm.
Wao wanaamini sisi ndo tunakaa tunaandika. Sasa namuuliza, mimi nitajuaje watu wote kwenye hii dunia, mimi kwenye hii Tanzania nikaa naandika kila siku?
Mm. Okay.
Siwezi, ni jamii ndio inaingia na kuandika. Na wakati mwingine pia jamii inaingia wanaandika vitu ambavyo ni vya upotoshaji.
Mm.
Kwa hiyo ni jukumu letu sisi hapa kuisoma kila kinachoandikwa na kusoma maoni ya watu na kudetermine kama hichi ni cha kweli, sio cha kweli. Hiyo ni kazi ngumu kwenye uendeshaji wa Jamii Forums.
Mike, kwa miaka 5 au 10 ijayo unaiona Jamii Forums wapi?
Naona Jamii Forums mbali, naona Jamii Forums kuwa na kituo kikubwa cha television, naona Jamii Forums kuwa na kituo kikubwa cha TV, naona Jamii Forums kuwa na gazeti kubwa la mtandaoni.
Mm. Mm. Ndivyo unavyoiona Jamii Forums in 10 years.
Ndio, ndio,
Turudi kwenye maisha yako binafsi kidogo, kuna maswali ya uchokozi hapa. Eti Mike, umeoa?
ndio. Sijaoa na miaka 22.
Only 22 years old.
22.
Okay.
Ndio.
Ah. Haya. Mike, nikikuchukua hivi sasa, yani kama siku ile ulivyotekwa ile, peleka polisi, eh?
Ndio. Ndio.
Nikakupeleka kwenye pori, nitakunyang'anya hiyo iPad yako uliokuja nayo hapa, simu yako,
Ndio. Ndio. Ndio.
nikakupa nafasi ya kuchagua vitu vitatu vya kwenda navyo. Utachukua nini na nini?
Kitabu cha kusoma cha kunimotivate nikiwa kule, whether ni kwenye mambo ya uongozi, masuala ya misitu, nikapate kujua vitu ambavyo viko kule.
Cha namna, kitabu cha kusoma.
Tachukua iPod ya kusikilizia muziki. Of course itaniondolea upweke huko porini.
Utaweka nyimbo ngapi?
Nitajaza nyimbo za zilipendwa kama 300 hivyo, sababu sizijui. Alafu uzuri wa hizo nyimbo huwa zina ujumbe. Asilimia kubwa sana nyimbo zina ujumbe, zina story. Yeah.
Okay. Na cha tatu?
Kitu cha tatu nadhani maji.
Maji. Okay, ukisikia kiu unywe maji.
Ndio.
Haya, wimbo unaofuata ambao umechaguliwa na Mike, na tukirudi tutakuwa tukihitimisha mazungumzo yetu ni Adela, Someone Like You. Okay, nitamaliza na maswali haya mwishoni kabisa. Sawa eh?
Ndio.
Lakini sasa tukamsikilize Adela kinasema Someone Like You.
I heard that you're settled down, that you found a girl Face and that you be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Yeah. You know how the time flies only. Yesterday was the time of our lives. We were born and raised in a summer haze, bound by the surprise of our glory days. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over yet. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Yeah, nothing compares, no worries or cares, regrets and mistakes that memories make. Who would have known how bittersweet this would taste? Never mind, I'll find someone like you.
Magic FM.
I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember.
Okay. Someone like you. Nani huyo Mike? Someone like you.
Ni nyimbo nzuri. Mwimbaji ana uwezo wa kukaa kwenye stage anaimba na microphone yake peke yake na ukafurahi kumtazama bila kitu chochote nyuma. Kwa hiyo hicho kipaji is very rare
Kwa hiyo you love the talent hapa.
kabisa.
Okay.
Yeah.
Tatu za
Okay, tunaendelea na maswali. Kuna anasema kuna madai kuwa baadhi ya thread zinafutwa haraka. Kigezo gani kinatumika? Huyu ni Eriko Nyerere.
Yeah, unajua sio thread zinafutwa, saa ingine habari zinawekwa, sisi tunahitaji kupata confirmation.
Yeah.
Kwa hiyo tunazihold, tunatafuta confirmation, tunazirudisha. 99.9% zinarudi. Sema zinaporudi, unajua pale ukiingia ile habari zinapangwa kutokana na time, yani ambayo ipo juu ndio ambayo imejibiwa kwa wakati huo. Sasa unakuta imerudishwa like 30 minutes zimepita, ipo chini, mtu anaangalia haioni, anajua imetolewa.
Okay.
Lakini 90% ya mada zote hazitolewi, hazifutwi unless ni za kidini, ni za matusi, ni za udhalilishaji.
Sasa kama mtu ameandika kuhusu rais, verification mnaifanya across where?
Kuhusu
Labda kama mtu kaandika kuhusu rais wa nchi whatever.
kafa unapiga simu, okay. Sasa na mtu anapokuwa kwenye chombo cha habari newsroom, anapopata taarifa anapigia watu Ikulu, anapigia watu wa trafiki, anapigia watu wa RPC.
Unapata habari. Dunia yetu ni ndogo sana sasa hivi, kwa hiyo hakuna ambacho kitatokea usipate taarifa.
Tuna tendency ya kuficha ukweli, Mike.
Ndio. Ndio.
Yule utakayemuuliza akishajua ni kweli anaweza kwambia no, watoa kabisa hiyo.
Ndio.
Hao jamaa wazushi, kumbe ni ukweli.
Well, sisi hatupigii mtu mmoja kuverify sources, tunapigia watu wengi.
Okay. Okay.
Ndio.
Okay. Unadhani nini kinachochangia blog nyingi kupoteza mvuto na wakati mwingine kutokudumu? Maswali kutoka kwenye Twitter.
Kutokuwa na original content. Iko hivi, ukitaka upate watazamaji wa blogi yako, hakikisha una kitu original, una kitu ambacho ni chako peke yako kila siku au kila baada ya siku mbili. Blog zinapoteza mvuto kwa sababu blog zote tunatumia style ile ile anafanya michuzi, chukua picha weka maelezo paste, chukua picha weka maelezo paste. Picha hizo hizo utazikuta kwenye blog zote 10 maarufu. Kwa nini mtu tena atakuja kwenye blog yako?
Okay.
Kwa hiyo siri ya kuwa na blog ni content, ni vitu ambavyo viko ndani ya ile blog ndio vinaleta utumiaji na kuongeza traffic kwenye blog yako.
Okay.
Ndio.
Turudi kwenye biashara sasa mwishoni hapa.
Ndio.
Watu wanaotangaza na nyinyi waliwafuata au kama nataka tangazo kubwa kwenye blog yangu nafanyaje?
Well, mwanzo wakati tunaanza kutafuta matangazo, sisi ndo tuna approach makampuni. Miaka ya mwanzo unaweza ka approach, ukapewa appointment, ukakalishwa kwenye kiti siku nzima, hakuna mtu anakuattend. Kwa hiyo muda unavyokwenda hau give up, bado tunaendelea kutafuta matangazo. Kwa hiyo tumeshafika mahali ndani kuanzia mwezi huu tuko partner na kampuni ambayo itakuwa ina endo matangazo yetu yote. Kwa hiyo ukitaka kutangaza via Jamii Forums unakwenda pinpointmediaafrica.com, pale kuna kila kitu utapewa kuhusiana na wewe kuja kutangaza, au wasiliana sisi moja kwa moja, tutakulink na wao, watakupa bei na kila kitu jinsi ya kutangaza kwenye Jamii Forums.
What is your hotline?
What do you mean by hotline?
Namba yenu
Na
ya biashara tu.
email, yeah.
Email eh?
Tuma tu email support@jamiiforums.com.
Okay.
Ndio.
Email ni support@jamiiforum.com.
.com. Ndio.
Okay. Labda tukiwa tunahitimisha mazungumzo yetu, neno lako la mwisho kwa Watanzania, wamiliki wengi wa blogu, walalamikaji wakubwa pindi wanapokuwa wameandikwa kuhusu ukweli, nini neno lako kwao?
Ndio. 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 Kwanza ni utaarifu kuhusiana na huduma yetu mpya itakayoanza, na hii itaanza kwa wateja wa Vodacom, kwa watu kupokea taarifa za hapo kwa hapo kwa njia ya ujumbe mfupi. Tuma neno JF kwenda namba 15346.
Okay.
Unaandika JF 15346. Pili, kwa watu wanaoandika vibaya, wanaolalamika, waelewe wanaoweka vile vitu sio wamiliki wa Jamii Forums. Cha kwanza, sisi sio blog, sisi ni mtandao wa kijamii. Wanajamii ndio wanaweka kile ambacho kipo pale. Kwa hiyo ukishaelewa hiyo, ukiwa umeona umeandikwa vibaya, umetukanwa, ingia pale jamiiforums.com. Pale unapoona umetukanwa, click report abuse. Sisi tunapata hiyo habari kwenye simu hapo hapo, tunaifanyia kazi. Na kama unaona kama una habari za kweli, unaweza ukatupa pale pale, kuna sehemu inaitwa contact us, andika. Sisi tunapata ujumbe hapo hapo na tutakujibu haraka sana. Na mwisho wa siku, let's look at the positive side ya Jamii Forums, kwamba tuna jukwaa la Great Thinkers, ndio jukwaa ambalo mada zinaongelewa very detailed. Ni sehemu ambayo mimi I'm happy kuambia mtu nenda pale Jamii Forums, fungua sehemu imeandikwa Great Thinkers usome. Tuna majukwaa ya JF Doctor, tuna majukwaa ya mahusiano, watu wanaongelea matatizo yao na wanasaidiana. JF inaelimisha watu. Hatuko hapa kwa ajili ya kuchafuana wala kuongea porojo. Ni sehemu, ni platform ambayo inaweza ikaelimisha watu na inafanya hivyo kwa miaka yote hiyo. Kwa hiyo nadhani hicho natakiwa kwamba habari zinazoandikwa haziandikwi na wenye mtandao, zinaandikwa na watumiaji wa mtandao. Hicho ndio kitu kikubwa.
Okay.
Ndio.
Mike, mimi nikushukuru sana na nikutakie kazi njema pamoja na changamoto nyingi unazokuwa nazo katika uendeshaji wa shughuli zako za kila siku.
Nashukuru sana.
Ilikuwa ni mazungumzo mazuri na karibu tena katika studio za Magic FM. Aya, ibidi tuondoke na nitoe shukrani za dhati kwa Sebo pamoja na Musa Kipanya, Shafi kwa kuweza kuhakikisha kwamba mambo yangu yanakwenda vizuri sana.
Asante sana.
Asante sana wale mliokuwa mkinisikiliza kupitia mtandao sehemu mbalimbali duniani. Mimi ni Orest Kao, nilikuwa nimekaa hapa kwa niaba ya Fina. Naamini next week atakuwepo hapa kwa ajili ya kuendeleza majukumu yake kama kawaida. Asante sana na jioni njema. Have a nice weekend. Namaliza na Nameless akiwa anasema coming home.
Yeah, hey, narudi nyumbani. Been around the world, seen a lot of things, a lot of things, you know. I'll see you. I'm writing this letter to my daughter. I wanted to tell her I'm coming, coming. I'm writing this letter to my daughter. I wanted to tell her I'm coming, coming home. But now I'm on a mission to represent my nation. But now I'm on a mission to get that victory. So switch on the TV and hope that you see me getting that victory that will make you proud of me. I went out on this mission to represent my nation. I went out on this mission to get that victory. So switch on the TV and hope that you see me getting that victory that will make you proud of me. I'm coming home, home where I belong. Whoa, I'm coming home, home where I belong. Narudi nyumbani, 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 nyumbani. Narudi nyumbani, nyumbani, nyumbani. Yeah. I have seen many things, been many places, been around the world. I have seen many faces. I fought many fights, through the days, through the nights, through the journey. I realize there's nothing better than la familia. There's nothing sweeter or more superior than to know where you were from and represent your home. So when you hear this song, I'm coming home. I'm coming home, home where I belong. Whoa, I'm coming home, home where I belong. Narudi nyumbani, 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 nyumbani. Narudi nyumbani, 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 nyumbani. Narudi nyumbani, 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 nyumbani. Narudi nyumbani, nyumbani, nyumbani. Hey. Feels good to be home. Check me out, up in the horizon. Coming home, I am coming home. Check me out, up in the horizon.